Wewe ni Simba ni Yanga mwenyekiti?
Mimi ni mwana Simba.
Wewe ni mwana Simba.
Sunderland.
Tokea Sunderland mwaka gani 1000 ngapi?
Sunderland ilikwisha mwaka 1971, lakini huko nyuma tokea mwaka 1936 ndio Sunderland ilipokuwepo.
Mzee, wanakufahamu kwa jina gani hapa, jina lako kabisa?
Mimi naitwa Kudra Ismail.
Kudra Ismail.
Ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Mwanachama, unajisikiaje baada ya kuona mtani anazidi kuteseka? Yaani mtani wako anateseka mechi mbili mfululizo.
Kikawaida hasa kwa mashabiki wa timu hizi mbili, mmoja anapopata matatizo mwingine ni sherehe kwake. Kwa hiyo siwezi kulipinga na mimi lipo upande wangu. Kwa hiyo sherehe hiyo ninayo, lakini nadhani kwamba sherehe bado yuko mbele zaidi.
Hivi kwa watani wako unavyoona shida ni nini hasa ambacho kinawakumba watani wako?
Tukiongea kiufundi, timu ya Yanga ilijengwa tokea na kocha Nabi. Alijenga timu nzuri sana. Sasa hata alipokuja kocha Gamondi kaja anatembelea kwenye nyota ya nani ya Nabi. Kwa hiyo sasa ule utamu wa supu ile sasa ishaanza kuondoka, supu ishaongezwa maji sasa.
Supu ishaongezwa maji tena?
Ishaongezwa maji, ile ladha ishaondoka. Gamondi kuitengeneza ladha yake mwenyewe hawezi na atashindwa.
Wewe mzee, Gamondi hawezi kutengeneza ladha, yani Gamondi hawezi.
Yanga kama wataendelea kukaa na Gamondi, Yanga wanapotea.
Yaani unataka uambie Yanga ukikaa na Gamondi, Yanga hii inapotea.
Yanga anapotea kwa sababu yani ni vitu vya kawaida, hata usiwe kocha. Hata usiwe kocha. Jinsi anavyopanga kosi yake na anavyofanya sabu zake, unajua kabisa kwamba huyu mkocha humu anaipoteza Yanga. Hata shabiki wa Yanga ukimchukua hapa anaipanga Yanga anacheza vizuri tu. Haiwezekani nani mchezaji mwenye namba yake asilia kabisa Kibwana Shomari anakuwa hachezi, anachezeshwa mtu ambaye sio nafasi yake, alafu isitoshe naye kakaa muda mrefu bila kucheza, unamchukua kuja kucheza kwenye nafasi ile. Hiyo kweli itawagharimu Yanga.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.